Hello, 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 hello. Welcome to this channel. This is MADETE TV. My name is Elia Madete. Leo nataka tuelekezane hapa jinsi ya kutengeneza hela kupitia matangazo, yani kupitia surveys mbalimbali. Unaweza ukawa umekaa tu magetoni au ofisini au wapi sehemu yote ile na smartphone yako ukiwa na MB za kutosha, afu then ukaingia zako mtandaoni. Kuna baadhi ya applications waga wanatoa survey fulani hivi, unaweza ukazifanya then ukaingiza kiasi fulani cha pesa. Leo kuna baadhi ya application hapa nimeanza kuzipitia, lakini hii moja hii nafikiri ndo naona ndo the best application for doing surveys and researches and you get paid. So application hii inaitwa Saga. Hii hapa hii. Hii hapa hii Sagapoll. Ukiingia Play Store unaweza ukaandika Sagapoll Play Store. Ukisearch hapa unaandika Sagapoll. Hii hapa imeshakuja. Hii ya kwanza kabisa hii. Umeona? Yes, hii hapa mimi nisha download tayari ipo. Umeona? Hapa chini kuna baadhi ya maoni ya wadau wametoa maoni yao kuhusu hii application ya Sagapoll. Umeona? Sasa nataka niwaelekeze jinsi ya kuingiza hela kupitia hii application. Kwanza kabisa, kama ni mara yako ya kwanza kuidownload, utai open. Ukishai open, uta log in pale, umeona? Utaingiza email yako, majina yako, utaweza kuingia kwenye account. Ukishaingia kwenye account itakuletea ukurasa kama huu hapa huu. Umeona? Mr. Madete, hilo ndio jina langu. Kama ni wewe ni Nation, ni Neighbors, ni Majuto, ni Lucas, jina lako litakuja hapa. Umeona? Na hii ndo account yako. Unaweza ukaweka picha hapo au usiweke. Na hii ndo account yenyewe. Profile yani. Umeona? Then utatakiwa kuwasha GPS yako, yani location, ili wao wanataka wajue uko wapi kwa huo muda. Umeona? Sababu wanapokupa kazi, wanakupa kazi ambazo zinaendana na location ambayo upo. Utawasha ili uendane na hali. Then kuna surveys utazikuta hapa, survey fulani. Umeona? Kila survey ina pointi zake. Umeona? Kama hapa wanakuambia kwamba kwa mfano hii hapa wanakuambia hii hapa ina pointi 5. Inatakiwa walau upande wa kamera, vile vile walau upande wa location and GPS. Umeona? Naanza hapa. Hii ni kazi yao ya kwanza amenipatia. Umeona? Welcome to our daily survey. Ndio ile ambayo ina point ngapi? Ina point 5 ile. Umeona? Maswali yao ni mepesi kama haya tu. Umeona kama hapa nakwambia kwamba what is your preferred TV channel? Yaani ni channel gani ambayo wewe unaipenda sana? Umeona? Unachagua sasa hapa ipo unaitaka. Mimi naweza nikaweka labda Tanzania Safari Channel. Have you consumed pasta in the last 4 weeks? Umeona? Unaulizwa ni kama ni yes, nasema yes, kama no, no, nasema yes. When do you consume pasta? Ulikula lini hiyo pasta? Umeona? Unajibu unachokijua wewe. Where do you consume pasta most often? Umeona? Kwa hapo ni wewe unajibu kwamba kutokana na swali ambalo umeulizwa ndo unawajibu. Umeona? Afu then baada ya hapo ndo kama hivi. That is for today. Thank you for very much and see you tomorrow. Umeona? Una submit. Are you paying attention? Interview completed. Umeona? Nimepewa hongera hapo. Congratulations Mr. Madete, thank you for participating in Sagapoll. Umeona? Kwa hapo watakwambia kwamba uenable notifications ili kama wakituma kazi zingine uweze kuziona kiurahisi. Mimi na enable hapa ili waweze kama wakituma kazi basi nitakuwa naziona. Kwa hapa tayari hizo points nishazipata tayari hizo hapo. Once your answers have been verified, your points will be added to your profile. This may take some time, up to 24 hours. Please be patient. Kwamba wakisha review hiyo kazi yako baada ya masaa 24, ndani ya masaa 24 kama umepatia watakutumia points zako, ndio nilivyoambiwa hapa. Umeona? Kwa hapo unakuja hapo unaangalia kazi zingine.
Hapo unawapa feedback kama je, ni maswali magumu au ni mepesi, unawaambia. Lakini hapa nafikiri sio lazima, unaweza ukaachana hapo. Unaweza ukaachana hapo ukaondoka. Unakuja hapa kuangalia tena maswali mengine. Lingine ili hapa lina pointi 10. Yes, unakuja. This survey is about vehicles, consumer appliances and consumer electronics. It should take only 2 minutes of your time. Thank you. Okay. Kwamba hii survey ni kuhusu magari na vifaa vya magari au na vifaa vya umeme. Inaweza ikachukua dakika 2 tu mpaka inakamilika. Thank you. Unaanza hapa. Which of the following type of vehicle do you currently own? Unamiliki gari gani katika hayo yafuatayo? Kwa mimi kwa kweli hapa hivi hata bicycle ni sehemu ya vehicle eh? Oh, namiliki bicycle. Okay, lingine ili hapa, thinking of your main vehicle. In this category, did you buy it new or second hand bicycle? New and bought local. Kwamba ni mpya lakini nilinunua hapa nchini. Which of the following consumer appliances do you currently have in your household? Heater. Umeona? Jibu maswali kwa umakini. Jibu maswali kwa umakini. Usiende haraka haraka. Yaani jibu maswali kwa umakini. Kama majibu yako mengi mpaka chini, jitahidi uscroll down. Nenda mpaka chini kabisa. Lengo wanataka waone umejibu kwa umakini kwa kuzingatia ubora. Umeona? Did you buy this appliance new or second hand? Ni new, nishajibu hili swali. Umeona, utaenda nao hivyo, utajibu hivyo hivyo yani. Mdogo mdogo mpaka unamaliza nani. Hakikisha unawajibu vizuri yani. Umeona? Interview completed. Nishapewa hongera hapo na pointi 10. Na zile za mara ya kwanza kwa 15. Okay, naondoka hapo maoni. Sasa hivi ngoja nipite maoni. Nakuja hapa nataka kuangalia kazi zingine. Naangalia hapa kazi zingine. Kuna kazi zingine zina pointi nyingi. Kwa mfano hii hapa unaona kama hii. Hii ya store visits ina points 1545. Imagine. Survey moja tu ina points 1545. Sasa hii hapa inakutaka mpaka wewe uende madukani. Kama umeuliza kuhusu bidhaa fulani, yani uende dukani ukapige picha hilo duka, ukapige bidhaa, ukafanya nini, ukaulizie bei. Inakutaka ufike kabisa huko. Sasa mimi sina huo muda kwa mambo kama haya hapa makubwa makubwa haya naachana nayo. Na deal na haya tu ya hapa hapa haya. Umeona? Okay, lingine hili hapo anakwambia tell us about your non food consumption habits. Unalicheck hilo. Ela about field gender data gender is the problem was located. Oh, nafikiri ni mtandao. Okay. Oh, it is a network problem. Ngoja niachie nalo tu hili. Niangalie kazi zingine hapa. Kazi zingine. Let us know about your professional. Ngoja niangalie hili. Today's survey is about your occupation profession. As some of our clients are looking to speak to specific professionals, we are looking to better understand what members of our panel are doing beyond answering our surveys. Our survey will only take 2 minutes of your time. Twende. Employed, what was your main occupation in the past 4 weeks? Jibu swali kutokana na ulivyoulizwa. Kwa tayari nishamaliza. We mbona faster sana mpaka nashtuka. Hey jamani. Very simple, very simple. Tayari lishaisha yani. Kwa hapo nina point 25. Na kuja hapa kuangalia kazi zingine. Umeona, ukishamaliza unarudi tena huku kuangalia kazi zingine. Okay. Hili swali yani alinitaki au vipi? Ngoja niliingie tena. Ili alinitaki hili. Ili hapa litakuwa alinitaki swali. Ngoja niachane nalo. Niangalie maswali mengine. Si mbona wadau na wafuasi wa Madete TV? Kwa hapa ni baadhi ya maswali, surveys. Umeona lingine hili hapa lina point 50. Na wasiwasi inaweza ikawa ni Inakutaka upige picha ili. Ngoja niliangalie tuone. Kama ni la picha na achana nalo, sababu mazingira ambayo nipo hayaruhusu masuala ya kupiga picha. Niachana nalo hili. Tuangalie lingine. Ila hivi ndio inavyokuwa ise. Kwa uwanja wako wa nyumbani ndio huu hapa. Na maswali survey zote utazikuta hapa. Hili lina point 25. Ngoja niliangalie. Oh yes. Oh yes, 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 yes. On average, how much money does your house would spend per month on food and per month? Ngoja niandike 250,000. 250,000. How much money does your household spend per month on all coverage? Hapo 100,000 per month. How much money does your household spend per month on beauty and personal care products? 150,000. On average, how much money does your household spend per month on beauty services? Hapo 50,000. On average, how much money does your household spend per month on rent for housing? Per month hapa ninapoishi natumia 150,000. On average, how much money does your household spend per month on water, electricity, waste disposal and security? Na kitu kama 100,000 hivi. On average, how much money does your household spend per month on domestic household services? Kitu kama 150,000. On average, how much money does your household spend per month on transport? Transport kwenda na kurudi kila siku per month inaweza ikawa 200,000. On average, how much money does your household spend per month on media and telecommunications? Masuala ya MB yanakula bando. Kwa mwezi ni kama 250,000. On average, how much money does your household spend per month on eating out in restaurants, bar, fast? Ila migawani misili sana kwa inaweza ikawa 100,000. How much money did your household spend in the last 12 months on clothing and footwear? 500,000. How much money did your household spend in the last 12 months on furniture and household equipment? 300,000. Sijui mnanielewa jamani? Ni hivi hivi unajibu, yani ndio unaingiza hela hivi hivi kama utani yani. How much money did your household spend in the last 12 months on health and medicine not covered by an insurance out of pocket? Hapo wanauliza zile hela ambazo unazitumia ukiumwa, yani mbali na bima yako ya afya, zile hela za ziada zile ukiugua unazitoa mfukoni mwako. Ni shilingi ngapi? Mimi ni 50,000. How much money did your household spend in the last 12 months on recreation, sports and culture? 50,000. How much money did your household spend? Education imekuwa sana elimu. 2 million. How much money did your household spend in the last 12 months on insurance? Kama 500,000 hivi. How much money did your household spend in the last 12 months on banking services? Kitu kama 200,000. No. Hii ni 20,000, 200,000 na 06 05. On average, how much money does your household spend per month to repay existing loans? 100,000. How much money does your household manage to save per month? 600,000. Interview completed. Congratulations, Mr. Madete. Thank you for participating in Sagapoll. Okay, hii imeisha. Unarudi tena huku kuangalia kuna kazi zingine. Kama zipo kazi zingine hapa unaangalia sasa. Kazi ziko wapi? Unaangalia, nafikiri kazi zitakuwa zimeisha hapa. Zimebaki hizi hapa. Sasa hizi hapa ndio zile ambazo ni hii hapa walinikatalia hii.
Hiyo walinikatalia muda fulani hivi, nafikiri masuala sijui ya itakuwa ni network ama tayari ishafanywa na mtu mwingine. Lakini ndugu zangu, nafikiri mpaka hapa nishaeleweka jamani. Mpaka hapa nishaeleweka. Ili hapa ndo hii ndo nani profile yako. Sasa issue kama hii, umeona kama hii hapa hii ina points 1545. Hii ukianza lazima watakwambia kwamba vigezo vyake, name of the store, hilo duka unalolitembelea jina lake ni lipi, GPS location, uwashe location ya eneo, category, aina yake, shelf picture, yani shelf upige pia ile duka kwa ndani, scan products, bidhaa zake za ndani ukaziskani. Umeona kama ni mapikipiki manini ukayaskani. Vile vile finish category. Umeona sasa kwa masuala ya kuteki picha kwa kweli kwenye maduka ya watu, da. Kama unavyojua Tanzania hapa kwa lazima muwe na maelewano maalum. Sasa mimi siwezi hizo kazi. Kwa mimi nafanya tu hizi za kuuliza uliza maswali na kuwajibu kwa njia ya mdomo na maandishi. Ila masuala ya kupiga picha mimi hizo hapana. Umeona? Kwa hapa ndo kama unataka kuwareti hapa awards, zawadi ulizopewa utazionea hapa. Kama umepewa zawadi fulani utaziona hapa kwenye awards. Umeona? Na hizi ni levels mbalimbali. Ukiwa na levels 410 kuendelea, unaenda level nyingine. Kuna levels, kuna badges, kuna streak, kuna quality. Umeona? Na kila level ina manufaa yake. Umeona? Hii hapa ndo profile yangu. Point nina points 25 hizi hapa. Nilikuwa nina 0 sasa hivi na 25. Na ili uredeem point, ili upate yani, ili ufikie vigezo vya redeem your points, unaangalia hapa, umeona? Points zikiwa 5,000 ni sawa sana shilingi 46,000. Umeona? Alafu hapa wanakuambia points available to redeem nina 25, total points earned 90. Umeona? Please note that payments are done by either bank transfer, mobile money transfer or mobile top up. Umeona? Kwa unaweza ukairedeem hizo hela zako ukazitoa kwa njia ya M-Pesa, ya Airtel Money au Tigo Pesa, au unaweza ukazitoa zikawa muda wa maongezi. When you reach 5,000 points, you can redeem them. The awards will be available in your account within 7 business days. Umeona? It is very simple. Very simple. Jamani ndio hivi jamani. Application inaitwa Sagapoll. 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 Nina pointi 50 sasa hivi. Zishapanda, ziko 50, sijui zimetoka wapi hizi. Umeona? Unaweza ukajaza jaza baadhi ya taarifa zako za msingi hapa ili ikitokea kwamba ikitokea akaunti yako imepotea, uwe una uwezo wa kuirudisha ikiwa na taarifa za msingi ambazo umeziingiza wewe. Umeona? Nafikiri mpaka hapa tumeshaelewana. Na hapa unaweza ukajiunga na conversation yao ili uwe unapata maoni fulani hivi. Kuna wenzao kama wewe ambao nao wapo humu ndani, wana maoni yao, waga wananilia, wanatuma humu changamoto nini, mafanikio. Kama huyu ni Clyde anakuambia I don't have the store visit the option in my app. Has anyone else experienced the same? Anauliza hapa. Kwa wanamjibu ambao wameshawahi ku experience kitu kama hicho. How long does it take to reach response? Send to me. Umeona? Hawa ni kama wewe tu, nao wana maoni yao, wapo ndio wanafanya kazi. Umeona? It has taken me 2-3 years and 2 yes 2 days straight getting for survey. Did you get it also Sagapollers? Ukiangalia hapa wengi ni wa Kenya na Uganda, Watanzania ni wachache sana. Watanzania kwenye fursa kama hizi tuko nyuma sana jamani. Kwa jamani, hii fursa naombeni muipokee na mjaribu kuingia humo muone je ni kweli. Umeona? Ila hela kutoa zinatoka tu fresh. Hela zinatoka ila ukishafikia vigezo. Sasa vigezo ni points 5,000. Umeona? Points zikishakuwa 5,000 una redeem hapa. Umeona? You need at least mpaka ufikie sasa vigezo.
Vinginevyo jamani, ndugu zangu, naitwa Elia Madete. Welcome to this channel. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Kama kuna changamoto yoyote, naomba tuambizane. Okay? Asanteni sana, karibuni sana MADETE TV.